Kwaresma kinachoanza na Jumatano ya Majivu na kinaanza kwa tendo la kupakwa majivu kama ishara ya nje yenye kuonekana inayoonesha matendo ya toba, majiundo. Kwa hiyo tunapakwa majivu kama ishara ya nje ya kuonekana inayoonesha matendo ya toba. Na ndiyo sababu kama mwingine inawezekana hata hajagundua, wakati tunaanza ibada leo, tendo la toba hatukulifanya. Hatukulifanya kwa sababu tutapakwa majivu, na basi tendo la toba la mwanzoni nafasi yake inachukuliwa na kitendo cha kupakwa majivu. Ni ishara ya nje inayoonesha toba. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi kinachotupa nafasi ya kutafakari mafumbo makuu matatu ya imani yetu: Mateso, Kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapokuwa kwenye kipindi hiki, yako mambo ambayo ni ya kawaida tunapaswa kuyafanya. Kwanza, kufunga, kusali na kisha kufanya matendo ya huruma. Hayo mambo matatu, kama tunavyokumbuka mambo makuu matatu katika imani yetu, hayo matatu kwetu ni muhimu sana. Ufunge, usali, ufanye matendo ya huruma. Sehemu ya somo la kwanza, Nabii Yoeli anatukumbusha, anatuambia turarue mioyo yetu, si mavazi yetu. Maana yake nini? Kila mmoja wetu anapaswa kuingia ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake kipindi hiki na kuchunguza ni mambo gani yanamfanya mahusiano yake yeye na Muumba sio mazuri, sio ya kupendeza. Na kwa sababu hiyo hata humwezesha sasa mwanadamu huyu kuwa na mahusiano mabaya na wanadamu wenzake. Mambo hayo si ya kuonekana kwa nje. Kinachonifanya mimi nisiwe na mahusiano mazuri na ndugu zangu wanaonizunguka, si kwa sababu ya mavazi yangu mabaya, si kwa sababu ya mavazi yangu mazuri, si kwa sababu ya vitu vinavyoonekana, si kwa sababu ya urefu. Hapana. Ni mambo ambayo yako ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndiyo sababu maandiko matakatifu yanatukumbusha mara zote, kilichojaa moyoni ndicho kimtokacho mwanadamu. Ndiyo sababu Nabii Yoeli leo anatukumbusha kwamba si jambo la juu juu, ni jambo la kuingia ndani ya moyo wa mtu binafsi, kisha urarue huo moyo, uanze kuupa mazoezi, uanze kuacha mienendo mibaya, uendane na maelekezi ya kimungu. Sehemu ya Injili Mwinjili Mathayo anatukumbusha namna yetu ya ufungaji, namna yetu ya kujinyima. Usiwe kama mnafiki, kujirarua uso uonekane umepauka, ukiulizwa mbona midomo hiyo iko hivyo, nimefunga. Lakini kinachozungumziwa hapa si hata kupauka midomo, si hata kupauka uso, ila kipindi hiki cha mfungo cha kujinyima, kama nilivyosema, kinaendana na kinaambatana na kutenda matendo ya huruma. Sisi Wakristo, unapojinyima, jinyima mwezi mzima, wewe unakunywa bia, una tabia ya kula nyama kila siku, samaki. Sasa unasema kipindi hiki cha Kwaresma najinyima bia, nyama, samaki na starehe nyingine. Vitu hivi unavyojinyima ni vitu vya gharama. Sasa usifungue kibubwe mwezi mzima, kila siku najinyima 10,000. Baada ya mfungo siku 40 nina 400,000, si ndio? Sasa usifungue kibubu, si kwa mtindo huu. Kile unachojinyima kinapaswa kiende kwa wahitaji. Sasa Yesu anachokiongelea hapa kwamba usianze kupiga parapanda, usiwe kama mnafiki. Ni sasa kile ulichojinyima wakati wa kukipeleka kwa wahitaji, kufanya matangazo, kila mtu ajue kwamba sasa nimefunga, nimejinyima, nasaidia maskini huyu hajiwezi, nasaidia mtoto huyu hana ada ya shule. Litende kwa ukimya, kwa moyo wa ibada. Aonaye sirini atakujazi, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Huo ndio mfungo tunaouelekea. Kipindi hiki, jambo lingine, utaona hata ibada zetu zimepunguza shangwe. Hatuna shangwe, kuna haleluya, hatushangilii. Ni kipindi cha kutafakari, kama nilivyosema, mateso, kifo na kisha kileleni ufufuko. Tunatazamiwa na kutegemewa katika mienendo yetu, kuwa watu wapole pia, kuwa na ukimya fulani, uonekane pia hata kwa nje sasa kwamba kweli mtu huyu ameingia kwenye tafakari ya siku 40. Kupayuka payuka, miziki ndani ya nyumba yako, miziki mikubwa. Onesha kwamba upo kipindi cha kutaka kurarua moyo wako.